Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo vitu vilivyopata nafasi au ulivyovipa nafasi ndio vinaamuaga maono yako, vinaamua imani yako juu ya jambo, vinaamua utendaji wako. Vile vitu vilivyopata nafasi kwenye moyo wako vitaamua uwe jasiri au uwe mwoga, vitaamua uwezo unaotakiwa kutoka ndani yako. Vile ulivyovipa nafasi kwenye moyo wako ndio vitachagua marafiki. Huyu hatuendani naye, huyu tunaendana naye, huyu anatusema sema, huyu anatuambia hatuko vizuri, huyu anatuambia tuna tabia mbaya, huyu anatuona vibaya. Vilivyoko ndani ndivyo vinavyoamua, vilivyoko ndani yako ndivyo vilivyoamua. Vitaamua mpaka mazungumzo yako, uwe unazungumza mazungumzo ya aina gani. Vile ulivyovipa nafasi, ulivyovipa nafasi. Mwisho wa siku vitaamua mpaka uchumi wako, vitaamua mpaka uchumi wako. Kama hujaoa vitaamua mpaka mtu wa kukuoa. Lakini haina maana huyo mtu ni kusudi la Mungu, ila kilichopata nafasi ndio kinakufanyia maamuzi. Kwa kile kilichopata nafasi ndio kinakufanyia maamuzi juu ya marafiki, ndio kinakufanyia maamuzi juu ya nani uolewe, nani uoe, ndio kinakufanyia maamuzi juu ya nani awe rafiki yako, ndio kinakufanyia maamuzi. Ndio maana baadaye unasikia mtu akisema shetani alinipitia. Alikupitia, mlikuwa mnaenda wapi? Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nini kilichotokea? Ni kwamba kuna vitu vimepata nafasi kubwa kwenye moyo kwa kiwango ambacho vinaweza kukuendesha, vinaweza kukupeleka. Yaani mwisho wa siku wewe unakuwa tena hauna maamuzi. Kuna nguvu inayokufanyia maamuzi. Kuna nguvu inayokufanyia maamuzi. Ndio maana akasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Maana yake nafsi yake, neema aliyo nayo havina tena matunda. Havina tena matunda. Lile kusudi alilolibeba halina tena matunda. Na vile atakavyoona kwenye nafsi yake ndivyo atakavyokuwa muda huo. Lakini lile kusudi halina tena matunda. Na ndio maana lazima kupambana mchana na usiku, kufanya maamuzi ya binafsi. Unafanya maamuzi yako binafsi ya kupambana na moyo wako. Ndio maana akasema linda kuliko vyote unavyovilinda. Utengenezee mfumo, ulazimishe. Una ugonjwa huu, una ugonjwa wa kufisha, una vitu vyake unavitaka, ulazimishe moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo unalazimishwa kumcha Mungu, haubembelezwi, unalazimishwa. Kwa sababu moyo una vitu vyake unataka. Ndio maana utaona kwenye Biblia akisema tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo. Ukisoma kwenye Wagalatia anasema kuanzia sasa enendeni kwa Roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Kwa nini? Kwa sababu kila siku mwili unashindana na nani? Na roho. Mwili unashindana na roho. Mwili unashindana na roho. Ukisikia anasema mwili unashindana na roho, sio huu. Moyo. Moyo. Moyo hauko tayari. Moyo hauko tayari. Ukitaka kujua moyo hauko tayari, panga kusoma Biblia. Unapopanga kusoma Biblia, moyo na wenyewe unapanga kuangalia tamthilia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtagombana kweli kweli, na mtagombana kweli kweli. Ndio utakapoona ugomvi uliopo kati ya moyo na kile unachokitaka wewe. Na kile unachokitaka wewe. Saa hiyo jilazimishe kusoma, unakuta unasoma ndio unasinzia. Lakini ukifanya kitu, chukua Instagram, ingia, anza kupekua kwenye Instagram, uko active. Uko active. Uko active. Kwa nini? Kwa sababu moyo siku zote unalazimishwa mpaka ufike mahali ukubaliane. Mpaka ufike mahali ukubaliane. Sasa kuna watu wengi wanasema Bwana Yesu niwezeshe, niwezeshe. Anafikiri akisema niwezeshe amemaliza. Ukimwomba Bwana Yesu akuwezeshe na wewe chukua hatua. Ukimwomba Bwana Yesu akuwezeshe na wewe chukua. Unasema kwa kweli Mungu unajua jinsi ambavyo ninatamani. Alafu unaacha. Sasa Mungu mwenyewe anajua. Mungu mwenyewe anajua, anajua nia yangu, anajua nia yangu. Mimi nia yangu ni njema siku zote. Nia yangu mimi ni njema sana. Mungu ananifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo lazima, jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu adui anajua kitakachojaa kwenye moyo wako ndicho kitakachotoka, na kitakapotoka kitakuwa na matokeo. Kama hayo matokeo yatakuwa mema kwako, Ibilisi hayuko tayari kuona matokeo mema yanatokea. Jina la Yesu libarikiwe. Na kwa sababu kilichomjaa mtu ndicho kinachoamua maisha yake, Mungu mwenyewe Hakuwahi kufanya kazi na mtu bila kwanza kwenda kumbadilishia mfumo wa namna anavyoona. Nenda kafuatilia kwenye maandiko, hicho kitu kitakushangaza sana. Siku Mungu anataka Joshua ndio ashike usukani wa uongozi katika safari ya wana wa Israeli, hakikuwa kitu chepesi, maana kwenye moyo wa Joshua hicho kitu hakipo. Kwenye moyo wa Joshua hicho kitu hakipo. Unataka matokeo kwenye maisha yako, jifunze hiki kitu kitakusaidia. Lazima uinvest hicho kitu kwenye moyo wako, lazima kipate nafasi kwanza kwenye moyo wako, ndipo utaona matokeo. Hujainvest hicho kitu kwenye moyo wako, kikakaa kwenye moyo wako, kikapata nafasi. Kumbuka huko ndiko zinatoka chemichemi za uzima, ndivyo Biblia inavyosema. Huko ndiko inatoka biashara, huko ndiko inatoka huduma, huko ndiko anatoka mtoto, huko ndiko anatoka mume, huko ndiko anatoka mke, huko ndiko kuna furaha ya ndoa, huko ndiko, yani kama haijatokea huko, huku mbele itakwama tu. Huku mbele itakwama tu. Na ndio maana lazima chochote unachokitaka kizaliwe kwanza kwenye moyo wako. Alafu moyo wako uone kinawezekana. Alafu moyo wako uvae ujasiri. Mungu anataka sasa kumkabidhi mikoba Joshua. Mungu hakuishia tu kumwambia Joshua, Musa amekufa, mikoba hiyo endelea. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ilibidi Mungu amuite Joshua mahali waanze mazungumzo. Waanze mazungumzo. Kwanza amueleze. Anamweleza nini? Musa mtumishi wangu amekufa. Kwa hiyo Joshua cha kwanza anapewa taarifa ya msiba. Msiba mzito. Halo, kuna taarifa za misiba ukipata unasema kwa nini wametutangazia leo? Ujue mzito huo. Na ukiona hivyo ujue huyo mtu alipata nafasi kwenye moyo wako. Na wakijuaga ni mizito wanasubiri usiku. Wanasubiri usiku. Hapo karibia kulala, wakati wengine mmeshalala ndio wanatangaza. Wanasema watapata shida hawa watu, hawatalala. Kuna misiba hapa ilitangazwa miwili mitatu watu hawakulala, afu kila mtu analaumu. Niliona kwenye baadhi ya magrupu, kwa nini wametutangazia saa hizi? Kwa nini wametutangazia saa hizi? Ndio wametangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe akijua aina ya msiba ilivyo, hakutangaza kwa kila mtu. Alimuita Joshua pembeni, anaanza kumweleza Musa mtumishi wangu amekufa. Kwa hiyo kazikwa wapi? Usifuatilie habari za kaburi lake, maana hautakaa ulione, na hakuna mwana wa Israeli ataliona, na hakuna mtu yoyote ataliona. Kwa hiyo Mungu kweli serious kabisa amekufa. Sasa itakuwaje hawa watu? Wewe ndiye utakayewavusha hawa watu. Wewe ndiye utakayewapeleka hawa watu kwenye ile nchi. Wewe ndiye utakayesimama mahali ambapo Musa alisimama. Wewe ndiye utakayetatua matatizo yao. Wewe ndiye utakayesolve kesi zao. Wewe ndiye utakayeita msaada watakapohitaji. Ghafla Joshua anaanza kukumbuka misukosuko ambayo Musa alikuwa anaipata. Maana alikuwa ni kijana tu, anafuatilia, anatumwa, kafanye hiki, kafanye hiki, Joshua nisaidie hapa. Na alikuwa anaona jinsi ambavyo hali ilikuwa inakuwa ngumu, hali ilikuwa inakuwa tete. Hakuwahi kufikiri kwenye moyo wake hata siku moja kwamba kuna siku eti yeye ndo atavaa hivyo viatu. Hakuwahi kufikiri. Na Mungu akijua hivyo, anajua kabisa hii nafasi kwenye moyo wa huyu mtu haipo. Lazima nianze kuitengeneza. Ninaitengenezaje? Lazima nikae naye kwanza, nianze kumwelekeza. Ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Joshua sura ya kwanza, sura nzima ya kwanza ni Mungu anamsemesha Joshua. Hatujui alimuita kwa muda gani, Biblia haijasema. Biblia haisemi walikaa kwa muda gani, haisemi. Haisemi walizungumza kwa muda gani, lakini hayakuwa mazungumzo mepesi. Anamwambia usiogope, nitakuwa pamoja nawe, nitakutia nguvu. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Je, si mimi ninayekuamuru wewe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope, usiogope, nitakusaidia. Maanake lazima kuna namna Joshua alikuwa anamwambia Mungu, siwezi, sijawahi waza hiki kitu, sijawahi kufikiri, sijawahi kufikiri hawa watu walivyo wasumbufu, hawa watu wanavyo. Ngoja nikwambie kitu. Unajua kwa nini Sulemani aliomba hekima? Sulemani aliomba hekima kwa sababu alikuwa anajua usumbufu wa wana wa Israeli. Alikuwa anajua usumbufu wao ulikuwa sio mwepesi, na ndio maana siku Mungu amemtokea alipomwambia omba unachotaka, Sulemani akasema, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili nyingi, fadhili nyingi, tena umemketisha juu ya kiti cha Israeli na ukamwezesha akawa ni mtu mwenye mafanikio makubwa. Mungu, sijui ninafanyaje. Ninaomba tu unipe hekima kidogo nijue namna ya kuingia na kutoka mbele za hawa watu. Sulemani akuomba hekima impe hela, akuomba hekima impe jina, akuomba hekima impe mafanikio, aliomba hekima asaidiwe kuongoza. Maana yake anachomwambia Mungu, nimekalia hiki kiti kwa sababu ya kurithi. Ndio kitu alichokuwa anamweleza Mungu, kwamba Mungu, nimekalia hiki kiti kwa sababu nimerithi, sio kwa sababu ninaweza, sio kwa sababu ninaweza. Nimekalia kwa sababu nimerithi. Kwa hiyo ninahitaji msaada wa kunisaidia nijue namna ya kuingia na kutoka mbele za hawa watu. Na mimi nikisema wanisikilize kama walivyokuwa wanamsikiliza nani? Daudi baba yangu. Na mimi nipate kibali mbele yao, na mimi waweze kunielewa ninapozungumza nao. Kwa hiyo Mungu akasema, kwa hicho unachokiomba, sikutegemea ungeomba namna hiyo. Nilijua utaomba mali, nilijua utaomba utajiri. Mungu kwa nini anamwambia Sulemani nilijua utaomba hivi, nilijua utaomba hivi, nilijua? Kwa sababu ndivyo moyo ulivyo. Moyo una vitu vyake unataka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna vitu moyo unavitaka. Mungu akashangaa, akasema huu moyo sio wa kawaida. Nilijua utaniambia unataka kudili na maadui zako, niwateketeze mara moja. Nilijua utaniambia unataka utajiri. Nilijua utaniambia unataka mali. Nilijua. Akasema ninashangaa unataka kulitumikia kusudi langu. Hicho ulichokiomba nitakupa, na nitakubariki, na nitafungua milango mbele yako, nitaleta utajiri, nitaleta mali. Kitu gani kinachotokea? Kwa sababu aliomba sahihi, aliugusa moyo wa Mungu, moyo wa Mungu ukamfurahia. Jina la Yesu libarikiwe sana.